Shukuru Roho Mtakatifu, rafiki yangu, rafiki yetu. Asante sasa kwa sababu yale uliyoyakusudia umeyafanya na mengine utaendelea kuyafanya sawasawa na utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu upo kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa lako. Upo, upo, upo kwa ajili ya waliovunjika moyo, upo kwa ajili ya waliofungwa, upo kwa ajili ya walioteseka, upo walioonewa, waliokata tamaa, kuachwa, upo Baba, upo kwa ajili ya kila mtu aliyeko chini ya dari hii. Kila mawazo, kila fikra sasa naziweka chini ya miguu yako. Kila moyo ukauhudumie sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu sema amen. Sema amen. Nasema sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada ya mchana. Nikumbuke ibada ya asubuhi. Imekuwa ni Sunday school nzuri kwa wale ambao tumewahi. Mnaweza kumpigia Bwana makofi kwa ajili ya ibada hiyo. Na kwa sababu leo tuna ibada hii, hatuhitaji kuchukua muda sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sifa baada ya sifa. Watoto hawa kuna kitu naanza kukiona. Mungu awabariki, mnaweza kuwapigia makofi pia. Lakini nikushukuru wewe ambaye umepata nafasi ya kuja. Ni ushindi mkubwa. Kwani ulimwengu tulio nao leo ni vita ibada. Ibada ni vita. Ukiona umeweza kuja ibada, umeshinda. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Jina langu naitwa Pastor Paul. Ninaomba nikuletee neno la Mungu kwa ufupi au kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Na nikuombe uwe kanisani, uwe hapa kwa ajili ya kile Mungu alichokikusudia kwako. Kilichokusudiwa na Mungu kikufikie kama kilivyo. Na mimi sitapunguza wala sitaongeza kile ambacho Mungu amekikusudia. Wiki iliyopita hatukuwepo, tulikuwa sehemu nyingine kwa ajili ya utume ama utumishi. Tunashukuru Mungu tumemuona kwa namna ya tofauti. Wale watu wanawasalimia, kanisa lile wanawasalimia, watumishi wale wanawasalimia. Na kwa kweli Mungu ameonekana kwa namna ya tofauti. Nishukuru mhubiri wa asubuhi, Mtumishi Lightness, wakati anaendelea ndo nikagundua kwa nini Mungu amenipa ujumbe huu unaotaka kukueleza. Ujumbe wa asubuhi unasema mwenye kusaidiwa na Bwana, alafu ana mambo tukayaona pale. Nimemshangaa sana Mungu kwa namna Mungu anavyoongea. Wakati mwingine unaweza usielewe, lakini Mungu huwa anaongea kwa hekima kubwa na kwa utulivu. Asubuhi hii Mungu ameongea na roho zetu. Narudia, asubuhi ya leo Sunday school, Mungu ameongea na roho zetu. Na mimi nikuombe, Katika hiki ninachokufundisha sasa kitakusaidia kugundua kwa nini umefika hapo ulipofika. Somo hili linasema roho ya mazoea inavyoweza futa au kufuta ulichokusudiwa na Mungu. Roho ya mazoea. Mazoea ni roho, ni roho kamili kabisa. Roho ya mazoea inaweza kudivert ama kupindisha. Hapo nimeandika kufuta, kwa hiyo usifuate kinachoongea sasa hivi. Inaweza kufuta ama kukichelewesha, kama mtumishi alivyokuwa anasema, kile ambacho Mungu amekikusudia kwako. Roho ya mazoea. Mazoea, mazoea, mazoea ni roho. Nina mifano mingi, lakini nakuomba tu andike maandiko haya, utasoma ukipata nafasi ya kuyatafakari yote, nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Tunapoelekea kwenye ibada ya meza ya Bwana, ni muhimu ukasikia hili. Sema amen. Roho ya mazoea inavyoweza futa ulichokusudiwa na Mungu. Hapa kila mtu Mungu amemkusudia kitu. Kila everyone. Yaani huwezi ukaja tu humu ndani Mungu hajakukusudia. No. Kila mtu Mungu amemkusudia kitu fulani. Nikawa ninatafakari wakati mwingine, Mungu ni baba yetu, si ndio? Hilo halina mashaka. Mungu ndiye aliyetuumba, ni baba yetu. Wangapi wanaamini hilo waseme amen? Wewe si unaamini Mungu ni baba yako? Si unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Na sisi Biblia inatutaja kama warithi pamoja na Kristo. Kwa nini unateseka? Hilo ndio swali langu la msingi. Kwa nini unateseka? Muulize jirani yako. Hivyo wewe muulize hayo maswali mawili au matatu. Yesu, Mungu si baba yako?
Mungu si baba yako?
Ni si ndiye aliyekuumba?
Ndiye aliyekuumba.
Muulize na unamwangalia usoni kabisa. Yes. Ongeza kidogo hiyo haya. Nimesema mwangalie usoni. Mimi hujaniuliza kwa sababu mimi niko huku, mimi najiuliza mwenyewe. La kwanza tumesema nini?
Mungu si baba yako?
Ajibu.
Ndio.
Si ndio? Swali la pili,
Mungu si ndiye alikuumba?
si Mungu ndo aliyekuumba?
Ndio.
Alafu wewe ni mrithi pamoja na Kristo?
Wewe ni mrithi pamoja na Kristo?
Si ndio?
Ndio.
Hayo hilo jibu si ndio?
Ndio.
Sasa muulize, kwa nini unateseka?
Kwa nini unateseka?
Utakuta anasema hata yeye hajui. Problem ndio inaanzia pale. Kuto kujua kwa nini unateseka, nafikiri ndo dhambi kubwa nyingine duniani, kutokujua. Binti asubuhi amezungumza kitu cha msingi sana. Zamani watu walikuwa wanakwenda kutaka kujua nifanye nini. Walimuuliza wengine Yesu, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu anatoa maelekezo. Sauli na yule bwana wamepoteza punda, walienda kwa nabii ili kupewa maelekezo. Leo ni ngumu mtu kuja kwa mchungaji kutaka kuelewa afanye nini ili afaulu. Problem iko hapo. Hata Mungu akifunua kwa mchungaji ampelekee mtu, ni ngumu kuamini. Na ndio maana unakuta unateseka, kwa sababu wengi tunataka kuyasikia tunayoyataka, sio yale anayoyataka Mungu. What is the problem? Mimi naongea leo kwa upendo na yaani leo najifunza kuwa mpole.
Mwangalie jirani yako, ambie leo pastor ni mpole, hataki matatizo na wewe. Anachokitaka ni wewe kuelewa. Watu wangu wanaangamia kwa kumaarifa ni kujua, si ndio bwana? Kwa tunaweza badili tu pale kusema mtu anaangamia kwa kukosa kujua. Kuto kujua ni dhambi ya ajabu sana, ambayo wapendwa wengi ndio ipo kwenye ufahamu. Kuna dhambi ya ufahamu, kutokujua, zero zero brain, hajui. Huyu eti kidogo nikuite mama, umeongea vizuri Yesu wako. Binti, umeongea vizuri sana. Mungu amekutumia kuzungumza vizuri sana. Wako watu wanaangamia kwa sababu hawana maarifa ya Mungu. Yaani yeye ni mwimbaji na hajui wapi anaelekea, ni muumini hajui wapi anakwenda, yeye ni bendera fata upepo tu. Ndo hawa leo yuko ulongoni, kesho ameruka kwa Mwamposa, kesho kutwa yuko kwa Suguye. Anatafuta nini? Anatafuta kusikia anapaswa kufanya nini. Semeni amina. Na wengine wamesikia wakadharau, na wengine wamesikia kwa sababu ya mazoea wakaachana na huo mpango. Hiyo mic yako haiko vizuri, usikae hapo umerelax na wewe hata mazoea. Mshike mkono jirani yako. Yaani mimi nataka nikiongea hapa nisikie hapa hapa mbali. Kwani kuna shida gani? Mshike mkono mwambie acha mazoea.
Acha mazoea.
Kwa sababu mazoea
Kwa sababu mazoea
ndio yamekufikisha hapo.
Ndio yamekufikisha hapo.
Mimi ninaamini toka tumekutana mimi na wewe leo almost miaka 11. Wengine hapa ni miaka 11. Wengine hapa miaka 5, wengine hapa miaka 10. Mimi ninakwambia kweli, kama wewe uko kawaida tu, basi wewe ni mgonjwa wa ajabu wa kideri, si kideri, kideri cha akili. Hakuna mtu ambaye mimi nimekaa naye miaka 5 asiione baraka ya Bwana. Usipoiona basi ni ujinga wako ama mazoea. Wako watu hapa walitakiwa kuwa na hatua kubwa, kwa sababu ya mazoea wamefinya hatima zao. Leo Mungu wakati anaongea hapa, yani nikawa nasikia kulia, nikawa nasikia kucheka, vyote viwili vinakuja mara moja. Sababu kuna watu nawahurumia. Mungu anapenda kusema nao kwa sababu ya kuzoea neno la Mungu. Wanachukua kawaida. Kawaida, very easy, very simple. Yaani kama ni bora hata mtu ameenda kwa mganga wa jadi. Unajua waganga huwa wanaongea huku wanatisha, sio hivyo kwa Mungu. Kwa Mungu anaongea kwa upole, kwa sababu anajua hilo ndo neno lake litakusaidia. Mazoea yamekufikisha hapo ulipofika. Wako watu hapo tunaweza kuwatazama kidogo na labda tutajifunza. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Andika haraka haraka. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Hesabu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nyakati wa Pili 20:20. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 mpaka wa 16.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, nafikiri tumeisoma hii sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 22. Ndio uone mhubiri wa leo na ujumbe huo na wa kwangu ni kama vinashabihiana. Na Mathayo sura ya 21 mstari wa 28 mpaka 32. Hayo ni maneno 7 ambayo yanatusaidia kuelewa ama yanatuonya kuikataa roho ya nini? Ya mazoea. Kwamba wako watu hawakukipata kilichokusudiwa juu ya maisha yao kwa sababu ya roho ya mazoea. Na Mungu ana kanuni, ukizoea neema yake anafunga kuitumia hiyo neema kwa ajili ya kukusaidia. Upako ukiuzoea unakufa kwa ajili yako. Sema amina. Wewe si unajua Yesu alienda kwao? Ne? Amefanya miujiza kwenye mitaa mingine yote. Alipokwenda kwao, Biblia inasema hakufanya muujiza wowote sehemu ile kwa sababu ya wale watu. Wakasema huyu ni mtoto wa Mariamu, huyu ni mtoto wa seremala. Kwa yale mazoea yaliifunga neema ya Yesu, hakufanya kitu. Ndio akaandika wakati mwingine nabii hapati heshima kwao. Kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu hawezi kuwasaidia watu walioko pale, no. Sikiliza, waliooa na ni watumishi wa Mungu, bila shaka nitapata kitu kizuri hapa. Umeoa mke na ni mtumishi wa Mungu, kwa nini mke wako akiugua umuombei? Sasa si ndio mimi? Unafikiri kwa nini? Hata ukimwombea haponi. Ukiacha mimi tu. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, baba, mke wangu huyu, siku moja tumeamka asubuhi akaniambia, nimesikia una binti. Na anajua ni mtumishi wa Mungu huyo mume. Naambia, wewe una binti. Sema, wapi? Wewe nimeona simu yako na kabinti wewe. Kapo. Alafu mchana akabanwa kichomi yule dada. Kwa sababu yule bwana alihuzunika, Mungu akapiga kichomi pa, alafu anamwambia, mume wangu niombee, nina kichomi. Yule bwana akamwambia, omba mwenyewe. Baadaye akamwambia, hata mimi nilikuwa nakujaribu sababu najua huwezi ukaniombea. Wewe hata ukiniombea maombi yako hayafanyi kazi kwa sababu wewe una kabinti. Nini? Mazoea. Wako wanawake wameolewa na watumishi na hawaamini huyo ni mtumishi wa Mungu. Anajua ni mtu wa kawaida tu, mpuuzi mpuuzi barabarani. Mazoea. Lakini huyu baba akitoka akaenda kwa mtu mwingine, kuna uzima unaonekana. Naongea na mtu aseme amina hapa. Mwangalie jirani, mwambie mazoea yana taabu, mazoea yana taabu. Yana taabu. Sasa wewe uliyezoea mpaka nirukeruke leo nitakupita. Leo nataka niongee tu kama baba na watoto wake. Baadaye tule mkate, tunywe damu ya Yesu nyumbani. Lakini hata hii kuna wale waliozoea. Hata Wakorinto walizoea. Anatoka nyumbani hajala. Na akisimama hapa madhabahuni, ni Biblia, anamwambia yule anayeshirikisha, lete nyingine. Analeta zingine mbili. Walikuwa na mamikate makubwa hivi. Kwa hiyo anakula mpaka analazimisha ashibe madhabahuni. Ni kitu gani? Mazoea. Sisi tunaamini meza ya Bwana inaamsha nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu. Si useme amina. Wako watu tumeona kwa sakramenti hiyo wakipokea uzima. Sisi hatufanyi sakramenti kama desturi.
Desturi ndio inayojenga mazoea. Halo? Halo? Sasa mazoea yanafuta, yanaondoa, yanakiondoa kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwenye maisha ya mtu. Sio hujarogwa, una mazoea. Kwa nini sifiki? Una mazoea. Kwa sababu hata ibada unaweza ukaizoea, ukaja kwa kutaka unavyotaka wewe. It's okay. Fanya unavyojisikia, lakini kuna vitu hutavipata. Biblia inasema utavikimbiza, havitakuja. Sisi hatukimbizi vitu, ila vitu vinatukimbilia sisi. Na ndio maana ukikaa kwenye kanuni kuna vitu vitakuja, hauhitaji kuvitafuta. Akamwona mtu mmoja aseme amen. Nitakufundisha somo la imani siku nyingine, lakini leo nataka uondoe mazoea. Sema ninakataa roho ya mazoea. Sema amen. Kwenye hilo andiko la kwanza nitakuwa nayanena tu, utasoma. Bila shaka nazungumzwa mtu mmoja anaitwa Naaman, aliyekuwa akida wa jeshi la mfalme wa Shamu. Jamaa alikuwa na uwezo wa kijeshi, ana renki ya juu, lakini ana ukoma. Na unajua hawa wakubwa hawa hawapiganaji, hawa wakubwa hawa ni kuchora ramani na kutoa maelekezo, wanakomandi vitu. Kwa komandi zake zilifanya mfalme wa Sham ashinde vita kila mahali, kila mahali. Alijivuna kwa sababu ya huyo bwana. Tunasoma hizo habari hapo. Bahati nzuri kuna kibinti kikawa kimechukuliwa mateka kwenda kule Sham kutoka Israeli, na kikawa kipo pale kwa Naamani nyumbani, mfanyakazi wa ndani. Kwa sababu mpango wa Mungu anapotaka kufanya anatengenezaga njia. Sema amen. Sasa njia ndo hayo maelekezo binti alikuwa anasema. Mungu akitaka kukuinua hakuinui kibubububu, lazima kulete kwenye kanuni, akipima uaminifu wako kama binti alivyosema, akipima uelewa, huyu ananijua. Naamani anapelekewa binti aliyeokoka kwenda kufanya kazi nyumbani kwake. Cha kwanza akamwangalia yule baba amepiga kombati zake, lakini miguu imekatika, mikono imekatika. Kaambia huyu jamaa angekuwa Israeli asingekuwa na hii hali. Mama mwenye nyumba anamuuliza kwa sababu gani? Sio kule kuna nabii. Yule baba ni kiboko. Huyu angekuwa ameshasaidia. Yule mama akamwambia mume wake, binti anasema ukienda Israeli kule, yaani ukifika wewe huu ukoma haupo mume wangu. Taarifa zikafika kwa mfalme. Biblia inasema mfalme akaandika barua, akaandika waraka wa kwa kwenda kwa mfalme mwenzie, kwenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Shamu anaandika barua kwenda kwa mfalme wa Israeli, anamwambia nimesikia wewe una uponyaji wa kamanda wako. Kumbuka huyu ni mfalme. Akaisoma ile barua, akaita makatibu wake wakaisoma. Tafsirieni hapo. Sema mfalme wa Shamu anasema wewe una uponyaji wa kuondoa ukoma. Biblia inasema akararua mavazi, akasema hiyo jamaa hajaja kwa sababu ya hiki, anatafuta vita. Kwa sababu mimi uwezo sina na anajua sina, anatafuta vita. Naongea na mtu aseme amina. Na ndio maana sio kila mtu atakupa maelekezo wewe, acha ujinga.
Yes.
Maelekezo yako yako mahali. Kuna mtu anasubiri kutoa direction kwa ajili yako. Kama una mazoea, ukiambiwa utashituka. Utasema hili neno bila shaka sio la Pastor Paul. Hili neno ni la Bwana. Usingekuwa.
Gonga na jirani yako tano, mwambie wacha kuhuzunika kiasi hicho. Wewe ni mtoto wa Mungu, ila tu roho ya mazoea uiache, uiache, acha, acha. Sema huyu jamaa anatafuta vita huyu. Bila shaka huyu anataka nini? Sasa jiandaeni kwa ajili ya vita. Vyovyote Biblia inasema taarifa zikaenea Samaria, sio? Ilikuwa ni Samaria ile. Zikaenea alafu zikamfikia Elisha. Katikati ya taifa. Hakuna mwenye tamko, Elisha zikamfikia Unajua yako matumishi yanatoa direction kwa ajili ya taifa. Mkiishi kwenye hayo maelekezo mmepona. Wapo watu wa hivyo. Mungu ameweka kila taifa, wako watu wa kutupa direction. Acha huu unabii wa ndani ndani huu. Yako majamaa Mungu ameyainua. Yakisema tumepona. Mkidharau wafa. Mnanielewa bwana? Acha tu mnapiga piga pembe nini nini, kwa sababu mimi nabii namjua, ukipiga wa Bwana najua. Ila wahovyo nakukatalia. Lakini nakataga hadharani. Kama kuna unabii mwaka jana tulitishwa utakuwa na mafuriko, tutaenda na maji, sisi tutapelekwa wapi? Mimi niliukataa hadharani kwa sababu Mungu hawezi kuua viumbe wake kwa staili hiyo. Na hasa mimi nikiwepo. Mimi ni baba yangu Mungu. Sasa ananiuaje katikati ya waovu? Haiwezekani hiyo biashara. Na hata hukumu ya mwisho haitakuja mpaka kanisa limenyakuliwa. Sasa hawezi akachoma dunia, sisi tupo. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza mtu alafu ukaona huyu ni wa Mungu ama sio wa Mungu. Lakini wako watu wakisema yanatokea. Sema amina. Sasa taifa limezingirwa na jambo zito, alafu Elisha anasikia, anamwambia mfalme, usirarue mavazi. Mwambieni huyo aje kwangu. Na hapa ndipo mtajua hapa Israeli kuna nabii. Akarudisha ujumbe. Unajua zamani simu hazikuwepo. Kwa hiyo ikaandikwa barua kutoka kwa mjumbe wa nyumba kumi anapoishi Elisha pale. Ngoma ikarudi kwa mfalme. Na ikapita kwa mkuu wa wilaya, ikaenda kwa mkuu wa mkoa, ikaenda kwa mfalme. Sababu lazima ndio hiyo principle ifuate. Protocol. Huwezi ukapeleka barua wewe ikulu sasa ikapokelewa, hawatakuelewa. Ukifika getini hapo wanakukamata, wanakuangalia sura, wanakupima kila kitu. Na wanataka kupeleka barua, hiyo barua ya nini? Lakini kuna urahisi, unapeleka amina. Sema amina. Wakaisoma namna, akasema Elisha amesema tumlete Naamani kwake atapona. Na mfalme akasema kweli tumepata suluhu ya jambo. Wakarudisha ujumbe, akamwambia mwambie aje. Sikia tena, inawezekana mfalme alisema yes, mwambie aje kwa sababu atapona, lakini sio yeye anayeponya. Kuna ngome imempa nguvu hapa. Sinaongea na wewe useme amina hapa. Watu wakaja. Sura hiyo ya kuanzia mstari wa 9 ndio inazungumza Naamani. Nisomee hapo haraka haraka. Kama kuna mtu anasoma asome haraka.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Basi Naamani akaja na farasi wake,
Akaja na magari yake. Weka mic vizuri wewe. Weka mic, ongeza bass kidogo, balance. Akaja na magari yake, farasi ni magari.
akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Akaelekezwa, mfalme akasema sio nyumbani kwangu aliyesema hiki, kule nyumba yake ile pale. Huo mziki wote nenda pale. Mimi huo mpango siujui. Anayejua yule pale ndo amesema anaweza kwenda. Akaenda na magari yake.
Naye Elisha akampelekea mjumbe
Elisha hakutoka ndani, Elisha akakaa ndani, halafu akapeleka message nje, akamwambia nenda kaoge katika Yordani.
akisema, enenda ukaoge katika Yordani
Imetumwa message, umetumwa ujumbe, nabii hajatoka, yuko ndani kakaa, na huyo anategemea nabii alete majibu. Jibu lililotoka ndani lilitoka jibu la kwamba nenda kaoge
Yordani
Wewe anaambiwa ukioga nyama itarudi. Hakuna kuoga tu, unaoga nyama inarudi. Kwa hiyo kazi yako wewe ni moja tu, kuoga. Sasa angalia akili ya Naaman ambayo ndio akili za watu wengi makanisani leo. Listen carefully, eh?
Lakini Naamani akakasirika,
Naaman akakasirika. Wako watu ambao Mungu akisema kule ndani anatukutia. Amenionaje? Amenionaje? Nani kakuonaje? Akakasirika.
akaondoka,
Akakasirika akaondoka, kwa sababu alienda pale na kiburi cha wanajeshi wake. Kwenye maelekezo ya Mungu, ondoa kofia ya cheo ulichonacho.
akasema,
Kwa sababu ya mazoea akasimama pale, unajua hakukasirika tu. Biblia inasema kuna maneno aliongea. Lakini mimi nafikiri alifanya ona manabii wajinga, kaondoka zake. Sasa maelekezo ya Mungu mbona jamani, mbona narudi kule kule kwenye maelekezo? Maelekezo ya Mungu ni simple, nenda kaoge. Mwambie jirani yako nenda oga, sio mara mbili wala sio mara tatu. Neno la Bwana limesema oga mara saba. Umetoka Samaria, umetoka Shamu kuja kutafuta uponyaji, maelekezo yake ndo hayo. Oga mara saba. Akakasirika, kaondoka. Moja ya kitu kinacholeta mazoea ni kiburi. Mtu mwenye kiburi maana yake tayari huyo hatasikiliza kitu cha mtu mwingine. Majivuno, kujiona wewe uko juu kuliko mtu mwingine wewe yeyote, huo ni ujinga tu. Hiyo ndio inakujengea wewe madharau na mazoea, alafu unashindwa kukipata cha Bwana. Sasa mimi leo nimerejea kukueleza ujumbe wa Mungu. Ukikasirika shauri yako, ukipenda unafurahi, ukipenda unacheka, hakuna matatizo. Ukikasirika unifanyi chochote. Niliwaambia kule nilipokuwa nahubiri Jumapili na kutandika injili hapo, ukikasirika nakimbia Kinyerezi. Si ndio nilikotoka? Lakini nyie hapa nakimbia naenda wapi na waweza. Huwezi ukafanikiwa kwa kuyataka unayoyataka wewe. Hata hapo ulipo na maelekezo ya mama yako. Umeweza kupika ugali kwa maelekezo ya mama yako, unaonaje usingeyafuata? Ila kanisani, kwa sababu tu wewe ni mwimbaji, kwa hiyo hata mchungaji akueleze kwa utaratibu unaoutaka wewe, never ever. Mambo ya Mungu yanakuja yamenyoka hivi kama rula. Unataka fanya, usipotaka acha, lakini utabaki hivyo, ama utakuja kufanikiwa too late. Ndio binti amesema hapa, out of time, nje ya muda. Shika jirani, unasikia unaambiwa nini? Mungu akisema hasemi tu. Sasa mazoea ukiyajenga kama Naamani alivyojenga, akachukua umaarufu wake wa Shamu akauleta Samaria. Alikuwa anajua, anakiri wazi, anasema nilijua atatoka,
nalidhania bila shaka.
nalidhania, usidhani. Mambo ya Mungu sio ya kudhaniwa. Mambo ya Mungu ni amina na kweli. Kinachosema sio neno la kudhaniwa. Cha Bwana ni amina na kweli. Tikisa jirani yako, mwambie maneno unayoambiwa sio maneno ya kudhaniwa.
Maneno unayoambiwa sio maneno ya kudhaniwa.
Nadhani. Kwa sababu unaweza kumwambia mtu wewe, nadhani sio Mungu, huyu atakuwa yeye. Siku hizi watumishi wameshakuwa Na dunia hii yote inapotembea kule inajaribu kuondoa uhalisia wa watumishi wa Mungu kote. Mtumishi wa Mungu wanafumaniwa. Mtumishi wa Mungu mtumishi kampa mimba sio na nani. Mtumishi wa Mungu ili tu muondoke kuwaamini. Sikiliza. Haijalishi kampa mimba kafanyaje kafanyaje. Sisi hatujali. Mengine ni hayo hayo ya kipepo majini yamejificha kwenye utumishi kuharibu. Lakini haina maana watu wa kweli hawapo. Hivyo vyombo vyako wewe unakuwa fundi sana, unagusa gusa.
Nini hapa? Nalidhania
Bila shaka atatoka kwangu
bila shaka atatoka kwangu anipokee anilaki.
na kusimama
Who are you by the way? Yaani wewe umchoropoe mtumishi wa Mungu kwa sababu unayotaka wewe, kwa sababu gani? Sababu kuna watu wanamwamini Mungu 100% na hawatishwi na chochote. Ndio ngoma hii hapa inaitwa Elisha. Jamaa limekaa ndani hapo limepiga nne. Yule amekuja na magari yake na fuko la mahela. Biblia inasema alikuwa na bonge la mazawadi. Anataka kumuhonga nabii. Alafu Mungu akamwambia usichukue hiyo zawadi yake. Kwa sababu angepona na hizo zawadi angejua amepona kwa sababu ya hela zake. Elisha kapiga na anasikiliza mziki kule ndani. Anaimba Shushu. Christina Shusho. Hapa anamwambia Gehazi, nenda hivi. Gehazi, mwambie huyo akaoge. Mara ngapi? Mara 7, na awe mwaminifu. Hilo tu basi. Alishajua Elisha huyu jamaa ana kiburi. Alafu amewazoea. Kwani kule Samaria hawakuwepo watumishi? Kule kule Shamu walikuwepo. Alishawazoea. Hauhitaji kutafuta upako mahali pengine popote isipokuwa moyo wako umejaa mazoea. Mtumishi wa Mungu ni yule yule. Kama anamuita Mungu ni yule yule. Problem ulionayo umezoea. Biblia inasema akasema
na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana.
yaani anamwelekeza mtumishi cha kufanya kwa sababu alishazoea kuwekewa mikono na kuomba kwa jina la Bwana. Unaona unavyopishana na muujiza wako? Kuna mtu anakuja anaamini, yani leo nikiwekewa mkono na mchungaji ndo nimeshapokea uzima. Hayo ni mazoea. Sikiliza neno la Mungu na utapona. Huyu hakuwekewa mkono, alipewa neno. Mkono huu hauna chochote isipokuwa wewe tu ndo una imani. Imani ya mtu iko ndani, anajiponya hata mwenyewe. Mtu huwa anajiponya mwenyewe. Mwangalie jirani uliyekaa naye. Ndio maana Yesu hakuna maana alisema nina. Sisi tunaponya kwa jina la Yesu. Mungu Yesu aliponya kwa jina la nani? Simuulize huyu jirani yako. Aliponya kwa jina la nani? Kwa jina lake mwenyewe. Soma Biblia, kila mahali utakuta anaambia nenda zako, imani yako imekuponya. Nenda zako, imani yako imekuponya. Kwa sababu wewe una imani ya kuwa tajiri, una imani ya kuwa maskini, una imani ya kupona, una imani ya kufa. Iko kule kule ndani. Biblia inasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni wewe. Mtingishe jirani uliyekaa naye. Ukiona na mwambie, ukiona mchungaji anakuwekea mikono hivi, sorry, naharibu nywele. Aha. Ukiona mtumishi anaweka mkono hivi kwako, tafsiri yako unaijua, imani yako imelala. Akiweka mkono, kwa sababu naamini mkono wake una nguvu, ndo inaamka. Ikiamka unapona. Sio mtumishi aliyekuponya wala sio mkono wake, umejiponya mwenyewe. Hawajanielewa Wakristo hawa wa shamba wanaotaka kuja kuombewa kila siku. Niombe, imani pungufu hiyo.
Wenye imani iko ndani, anasubiri neno atakaloambiwa, akilishika akaliingiza kazini, ameshapokea uzima tayari.
Na ndio maana tunaanza kwa kuhubiri ili moyo wako uinuke. Tunaanza kwa kusema neno la Mungu la faraja kwa mchanga. Tulisoma wewe, tulikuwa na nyie pale. Yako maneno ya hawa watu, ya wachanga, na kuna maneno ya watu wazima. Maneno ya mtu mchanga ni faraja, anaishi kwa matumaini. Jambo langu nikiombewa litafanyika kesho. Mtu mzima haamini kesho. Mtu mzima anaamini akishaomba
Maombi yake ameshajibiwa saa hiyo, pale pale ameshapokea.
Sasa wewe usimwelekeze Mungu cha kufanya,
Na mnafanya hivyo.
kwa sababu mwingine anaweza kuja kanisani na aseme hivi, naenda kanisani nikimkuta mchungaji Paul tu ndo aniombee yeye peke yake, wengine hapana. Utarudi na ugonjwa wako kwa sababu hutanikuta.
Mimi sasa hivi ndio hivyo, unanikuta wiki moja, wiki nyingine sipo, wiki moja nipo, wiki nyingine, maana utakufa. Semeni amina. Sikiliza wewe, usimpangie Mungu cha kufanya. Fanya kilichopangwa na Mungu. Wewe usitengeneze utaratibu wako
Ukadhani uko sawa sawa. Fanya Mungu alichokuambia, kwa sababu yeye sio kipofu, hakuumizi, hakudhulumu. Yeye kazi yake anataka uende mbali. Mungu anapotaka kukuinua lazima upime moyo wako,
lazima upime umekaa vipi, umepona kiasi gani. Sasa kuna watu kwa sababu ya mazoea anajaribu kumpangia Mungu cha kufanya, kama Naamani alivyompangia Mungu cha kufanya. Sema amen. Mimi kwa mara ya kwanza naombea mgonjwa wa ukimwi, nilikutana na dada ambaye kila mahali pa mwili panauma. Kaniambia niombee kichwa, nikamwombea. Akasema najisikia vizuri, niombee na kifua, nikamwombea. Nasikia vizuri na kiuno. Sasa utaweka mkono kila mahali. Yaani anakuelekeza weka na hapa, weka na huko. Mwisho nikamwambia wewe sikiliza, unaumwa nini? Kwa sababu hayo magonjwa yote hayaji tu. Umeoza kila mahali. Niambie vizuri nini? Sema na ukimwi mimi. Ah, kumbe una ukimwi. Sasa leo unapona. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeshahubiri neno la imani, alilibeba akapona. Sema amina. Sasa sisi wakati mwingine wahubiri tunajifichia kwenye utukufu wa Mungu. Aliombewa na nani? Na Pastor Paul. Pastor Paul aponyi. Anayeponya ni Mungu kupitia imani yako wewe. Semeni basi amina nyie wote. Kikubwa kinachokusumbua, acha mazoea. Acha kuzoea vitu vya Mungu. Mungu simkariri. Yule hakaririki. Yule sio masomo binti alikuwa anayasema hapa. Yule huwa kwa namna nyingi nyingi.
anajifunua Anaweza kuja kwako kwa namna
ndogo wakati jambo lako ni kubwa. Na anaweza kuja kwa ukubwa wakati jambo lako unaliona dogo, wakati anajua ukishinda leo utashinda miaka 40 ijayo. Alimpa Elia chakula akala siku moja, asubuhi na jioni. Aliletewa na kunguru, na wasomaji wa Biblia mnajua. Akala asubuhi, akala jioni, hapo Mungu anamwambia chakula hiki ulichokila utakwenda nacho siku 40. Jambo dogo lakini linatembeza siku 40. Na Biblia inasema alitembea siku 40 mpaka akafika kwa mjane wa Sarepta.
Hapo dunia haina maji. Kwenye kijito alichokuwa amekaa maji yalika.
Yaani aliyazima maji bila kujua yeye ataoga wapi. Na kufungua mahali pengine. Bora angesema nitakapokuta kijito kisikauke, nioge hapo, nile hapo, ninywe hapo. Akasema hakuna maji miaka 3.5. Akasahau yeye naye huwa anaoga. Unashangaa. Anamkuta mjane anafanya alichokifanya, mnajua. Haya. Naamani anakasirika kama wengine mnavyokasirika maujumbe ya Mungu. Unaambiwa ujumbe unakasirika. Unaanza kuchukia watumishi, unamchukia mpaka mchungaji wako. Unakaa mpaka unaanza, huyu mchungaji mimi simuelewi siku hizi. Wewe simuelewi. Unielewi kwa sababu gani? Unielewi kwa sababu ulishajichanganya wewe. Mimi watu wangu wote wananielewa. Naongea na mtu mmoja aseme amina hapa. Hata wewe mgeni uliyekuja humu, mimi naelewekaga rahisi sana. Sana. Ukiona unielewi, una shetani na tukimtoa unanielewa. Mtikise jirani mwambie acha mazoea, acha kuzoea ujumbe wa Mungu. Acha kuzoea, kwa sababu kutokukaa kwenye maelekezo ni kwa sababu umezoea. Huandiki kwa sababu umezoea. Utaweza kuweka ujumbe wewe kwa dunia hii tulionayo masaa 72? Una huo uwezo? Una huo uwezo? Hapo hapo unawaza kausha damu, hapo hapo unawaza tigonivushe, hapo hapo Unawaza watoto wako sio wafanye nini Krismasi hii, mara nini, mara unawaza utaweza? Hakuna. Na ndio maana unaposikia ujumbe wa Mungu andika. Na sio kuandika tu kae.
Na Mungu hawezi kukwambia ufanye jambo wakati anajua huna uwezo wa kufanya. Never ever. Akikuambia anajua uwezo huo unao.
Ukishindwa ni jeuri yako kama ya Naamani. Kwani Naamani uwezo wa kuoga alikuwa hana? Kujichovya kwenye maji mara saba alikuwa hawezi? Alikuwa anaweza.
Lakini alikasirika akasema nini?
Iko mito kwetu tena ni misafi kuliko Yordani. Soma haraka haraka kwa tutoke hapo.
Na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa.
Angalia, anasema sio tu kuomba, lakini mkono wake pia upitishe kwenye ukoma, aushike, au papase ukoma wangu. Yaani mchungaji bana, kuna kazi wachungaji aisee. Una kidonda mimi nikishike. Nikiwa wewe kidonda pokea uzima. Pastor huyu ananengua huyu. Usipange Mungu akufanyie nini kwa sababu utakuna roho ya mazoea. Yaani mpaka anaambia hajapapasa. Yaani mtumishi apapase ukoma kwa sababu gani? Ana njia nyingi za kufanya. Eti angeshika liukoma lile jamaa ndo angejua amepona. Mimi nakwambia wazi. Kama
Elisha angeshika kwa kupapasa.
bila Mungu kumwambia, yule jamaa asingepona.
Sasa mazoea huwa yanafanya mpaka ibada iwe kama wewe unavyotaka.
Watu wanaangalia saa, saa hii saa ya sifa, saa hii saa ya ujumbe, saa hii saa ya nini, saa ya nini. Hayo yote ni mazoea. Na kwenye kanisa la kiroho hayatakiwi kuwa hayo. So mtikise jirani, mwambie unasikia unaambiwa hapa. Ndio maana kuna mtu hata kuja kanisani anasikiliza kwanza. Saa hii anajua saa hii ni Sunday school, hiyo hainihusu. Sasa hivi wameanza kuimba, acha wapige kelele hapo. Mimi nitaingia mwishoni wakati wa neno la Bwana na maombi, mimi ndo nitaingia hapo. Hayo yote ni mazoea. Kwa sababu Mungu anaweza kukuondolea shida yako wakati umeingia tu maombi ya saa 2:30. Kwa hiyo tukubaliane, kuna watu wanapishana na gari la mshahara. Na wako makanisani miaka na Mungu hawamuoni kwa sababu ya ujinga,
Kutokaa kwenye maelekezo ya Mungu.
kwa sababu ya mazoea.
Huyu amepewa maelekezo, lakini bado anataka ya kwake. Sio kupapaswa, sio kuombewa. Nenda kaoge, usitake ya kwako.
Elisha yuko ndani, watu ukienda na shida gani? Kwanza hakuoni. Na aliamua kurudi nyumbani. Wasomaji wa Biblia wanajua.
Akawaambia waliomsindikiza, twendeni nyumbani, nabii hana adabu, hanijui kwamba mimi ni mkuu wa majeshi, hanijui. Twendeni, twendeni, twendeni.
Twendeni. Gehazi alikuwepo pale. Maana Gehazi ukimfuatilia manake zilikuwa zimeiva na Naamani. Ndio maana baada ya kuponywa hata sadaka ilipokataliwa ilibidi aifuatilie yeye. Si ndio? Gehazi akamwambia, nendeni kama mnataka. Mtumishi akishasema ndo amesema. Watumishi wake Naamani, kaa bwana, tutachelewa. Ndio wakamwambia, mzee, huyu bwana angekuambia, nataka unisikilize vizuri hapo, angekuambia kufanya jambo kubwa kuliko hili, usingelifanya? Akasema ningefanya.
Angekwambia utoe nyumba yako kwa ajili ya kazi ya Bwana, usingefanya?
Ningefanya. Unashindwa nini kwenda kuoga maji ya Yordani? Wakamsihi sana. Elisha hana shida naye. Yeye alishasema neno la Bwana, biashara hiyo ikafanya nini? Kaisha. Wakamsihi, wakamrudisha mtoni. Akamwambia nenda anza. Kaenda mara ya kwanza, anatoka ukoma upo. Akamwambia si mnaona? Akamwambia hatukuambiwa mara moja.
Akaenda mara ya pili akatoka.
Kwani mmebadilika wapi? Bado.
Waliomsaidia ni waliokuwa naye.
Sio nabii, nabii kakaa ndani. Alishasema neno, tunaishi kwa neno la Mungu. Semeni amina. Imani huja kwa kusikia neno. Unataka kubarikiwa, tamani kusikia unabarikiwa staili gani? Wewe ulivyo. Nabaki tu hapo unazunguka zunguka kama pia. Tafuta kujua. Ibrahim anaambiwa
Nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Anasema nitapataje kujua
kwamba utanibariki. Nitapataje kujua? Kanisa ni wazembe kutaka kusikia hayo. Unataka maombi, umetabiriwa neno la baraka, unalipataje? Kazi yako wewe ni kufuatilia kujua nalipataje hili. Unajua hapa nacheka kwa sababu wako watu ambao wanafikiri mpaka asikie yeye. Yaani yeye
anataka atokewe na malaika, atokewe na sauti kwenye maombi.
Una huo uwezo? Huo uwezo unao? Kama unashindwa kuiheshimu Biblia, ukashindwa kuheshimu watumishi wa Mungu, Mungu hawezi kusema na wewe
kabisa.
Kama unataka kusikia, nenda muulize mtu mmoja anaitwa Lazaro na yule tajiri. Alimwambia hivi Ibrahim, rudisha mtu duniani akawahubiri ndugu zangu wapone, wasije motoni, nateseka. Kaambia wasipowasikiliza
Musa
na manabii, hata mtu akitoka kuzimu hawatawasikia.
Na haya yote ni kichaka cha kutaka ufanyiwe unachokitaka wewe.
Hicho chote ni kichaka.
Mazoea.
Wanakufanya unafunga na kuomba, unaanza Baba nidhihirishie kama ni wewe kweli. Hakunaga hiyo biashara. Mungu sio dhalimu. Mpaka uone mchungaji anakwambia lazima kuna neno limetangulia, na kwenye kusoma ulisoma Biblia ikakwambia lazima wewe ni mkubwa kiasi hiki, wewe ni mkubwa kiasi hiki, ukafurahia nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, alafu linafuata ili uwe tajiri inabidi ufanye hiki. Hapo ndio ngoma nzito, inabidi umuulize Bwana, mbona la kwanza hukumuuliza? Muulize jirani yako, wakati unatabiriwa kuwa msomi wa kimataifa Tanzania, unatabiriwa utakuwa bilionea. Hakuna mtu leo anaweza kukwambia Paul, Mungu ameniambia utakuwa bilionea, useme sawa, tena kumuuliza Bwana kama ni kweli. Ipo. So muulize jirani yako uliyekaa naye ndio muone mlivyo wa ajabu. Muulize huyo jirani, wakati unaambiwa neno zuri, kwa nini hukufunga na kuomba? Na watu wanalipokea kwa furaha kabisa. Unasikia? Yani leo katika ibada zote ndio nimemuona Bwana. Haleluya. Mchungaji ameniambia nitakuwa billionaire. Mimi ni billionaire, sio tu bi. Mimi ni billionaire tayari, mtumishi wa Bwana, kwa neno la mtumishi. Alafu sasa ndio ije ili uwe billionaire inabidi ununue speaker kama hii. Ndio unasikia, ngoja nimuulize Bwana kama ni Bwana. Wewe pumbavu.
Mbona cha kwanza hujauliza? Mbona cha kwanza ulikiamini?
Why part 2 hii unaanza kuwa na jaji na kujajijaji kwa sababu ya roho ya mazoea. Hata mama unataka kuwa na ndoa nzuri, usimzoee mumeo. Usimzoee mumeo. Baba kidogo akisema, mbona hii speaker ya redio umeweka hapo, unasikia? Wewe nawe kelele tulishakuzoea. Wako mama walivyo, tulishakuzoea wewe na kelele zako. Ulishamzoea. Mwanaume azoeleki. Hivyo hivyo ukishamzoea na wewe mwanaume ukimzoea mkeo tayari utakuwa unaanza kutafuta michepuko.
Aha.
Na ndio maana watu tunamuomba Mungu tusizoeane. Mnapendana bila kuzoeana.
Aha.
Tunaongea na mtu aseme amina hapa. Mshike mkono jirani mwambie mbona umenuna tu, una sababu gani? Mama, ulikuwa unampokea mume wako vizuri, anakuja analia nini? Unanyanyuka mama, unaenda unampokea, unampiga busu, unamkaribisha, unafanya saa hii akija unamwangalia tu, unaenda dada.
Ingia baba yako. Mpokee. Wewe mama, mbona wewe bana, wewe naona nichosha. Nishakuzoea mambo yako. Mama, ninakupa muda. Na mimi nakupa muda. Utakuja kuachwa bila kuamini. Na mimi usiniite kwenye hiyo kesi. Siji. Sababu wewe mpumbavu. Mwanaume azoeleki, mwanamke azoeleki. Binti ukizoea vijana, dhambi iko mlangoni. Wanakushikashika tu, wanakushikashika. Kaka zangu jamani, msimtekenye. Hawa vijana hawakomeagi kutekenya tu. Wakianza hayo, wanajenga mazoea, wanasogea, wanasogea. Unashangaa siku moja pui, unabaki kung'ang'aa macho. Najua, ndio maana mtu unatakiwa kuwa very serious. Wokovu ni kuwa serious. Wengine wanasema unajua wokovu usiwe serious hivyo, hawana kudanganya, be serious.
Mpaka mtu akuogope wewe umeokoka.
Dada, unashikwaje bega na mtu hajakuchumbia? Na unarizika tu. Muulize, kaka vipi? Mbona tunavunjiana heshima? Unashikwa tu eti unatakataka kitu mtu anakuondolea. Naona unatakataka, mwambie koma, acha nywele zako. Kwa sababu atakuja leo hapa, kesho atataka kuondoa ya hapa. Kesho kutwa atashika hapa. Ukifuatilia watu wengi wanaanguka kwenye madhambi kwa sababu ya nini?
Mazoea. Tunaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai.
Mshike mkono jirani yako. Hiyo mic unaipunguza, unaiongeza, unapunguza, unafanyaje? Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo roho naikemea itoke kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Hata wahubiri, unakuta mhubiri ana mchepuko kanisani na bado anahubiri. Hiyo ni roho ya mazoea.
Sijui unahubiriki ujumbe gani? Mchepuko unahubiri kakuangalia, unautoa wapi ujasiri huo? Ndio anahubiri.
Acha dhambi ya uzimu, uzimu.
Uzimu haupo. Uzimu. Hakuna uzimu.
Sema unachotakiwa kukisema tukujue. Utasema uzinzi, kahaba wako amekukojolea, kwa sababu pia unajua mchepuko ukiwa kwa mhubiri unamwangalia mhubiri kweli kweli.
Tazama, wacha dhambi ya uzimu. Sema uzinzi. Tuseme amina kama unanielewa.
Lakini haya yote ni mazoea.
Watu wamemzoea Mungu. Wameona wa kawaida. Mimi nimeona kabisa mhubiri anakunywa Castle Lite ndo anasimama kuhubiri. Na akisimama sasa anavyoipiga injili mpaka anatambaa kwa magoti. Kumbe kuna nguvu zingine sio za Mungu eh. Kuna nguvu ya Castle Lite eh. Mazoea. Ni wahubiri. Mimi nikikupata kanisani kwangu unafanya hivyo na kukatisha hayo mahubiri pale pale saa ya toba na kukufukuza juu na hiyo Castle Lite. Kanywe vizuri ukulewe ili uchome moto vizuri. Usitudanganye. Sababu mlevi akikuwekea mkono na wewe unakuwa mlevi. Mzinzi akiweka mkono juu yako na wewe unakuwa
Unaanza kutamani tamani. Biblia inasema si kila mtu ataweka mkono juu ya kichwa chako.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamezoea. Sisi tunaamini madhabahu ni sehemu ya heshima. Inamhitaji mtu aliyepewa na Mungu sababu ya kusimama pale. Sinaongea na mtu mmoja aseme amina hapa. Shika mkono jirani yako, mwambie halo, halo, halo. Halo. Mwambie acha kuzoea neno la Mungu, acha kuzoea watumishi wa Mungu. Hawa viongozi mnawaona hapa na hata huyu ndo nasafiri naye mara nyingi. Huwa ninamwambia sitaki unizoee. Kwa sababu ukinizoea kwako wewe ni kifo. Kuna siku nitapewa neno la Mungu kwako, nitakwambia hutalipokea kwa sababu utajua ameongea rafiki yangu.
Kumbe muda huo Mungu anakutahadharisha kifo. Tuache mizaha kwenye mambo ya Mungu. Mungu yupo na ni mkali. Semeni amina. Unajua ukiwa na kauhai hivi unafikiri yani kila kitu mswano. Unaamka, unakwenda, unaepushwa na maanguko ya gorofa la Kariakoo, unaona wewe ndio umeukata. Waliofukiwa pale sio kwamba ni wajinga. Usilete mzaha. Usilete mzaha. Kwenye mambo ya Mungu usilete mzaha. Mshike mkono jirani. Mwambie acha
kuleta mzaha kwenye mambo ya Mungu.
Unatakiwa unyoke kama rula. Na tetemeka. Biblia inasema kwenye Isaya, nafikiri ni Isaya 60 na ngapi ile? Inasema Mungu anampenda mtu atetemekaye anaposikia neno lake. Isaya 60 na ngapi? 59 au 61? 60. Sasa wahubiri wote hamjui hapa. Unanong'ona.
Isaya 66 mstari wa 2.
Glory ubarikiwe. Ni si Glory huyo? Ndio binti pekee hapa anasoma Bible. Jina wote mazoea. Na ni kweli kuna watu wanakaa na Biblia Mazoea.
na haisomi.
Yuko tu kabeba hivi. Unamlimbishia nani? Soma Glory.
Biblia inasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Inasema Hakuna matatizo katika hilo.
Vitu hivi vyote vikapata kutokea.
Sawa.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Mtu huyu ndiye
nitakaye muangalia.
Mtu aliye mnyonge,
aliye mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
mwenye roho iliyopondeka. Kupondeka kwa roho
sio kule kutembea kinyenyekevu unaenda kumbusu sijui nani. Kuna watu wanatembea hivi. Hamaanishi hivyo. Kupondeka kwa moyo ni kutii kile Mungu anachokuambia.
Atetemekaye
Atetemekaye asikiapo neno langu.
Mungu ndiye mtu anayemwangalia. Mungu anamwangalia mtu anayetetemeka anaposikia neno la Mungu kwenye maisha yake.
Hakuna shortcut kwa Bwana, kuna kanuni za kuinuliwa.
Naongea na mtu aseme amina hapa. Hebu inua mikono yako juu, sema nakataa roho ya mazoea kwa jina la Yesu aliye hai.
Rudia mara ya pili tena, mara ya mwisho.
Wako watu leo wameua vipawa vyao kwa sababu ya roho ya mazoea. Ni mwimbaji mzuri, mazoea yamechukua nafasi, alafu akawa anaimba kwa mazoea, hana maombi, hana chochote, kipawa Mnajiimbia. Mhubiri kwa mazoea, unashangaa. Anasema kwa maisha yangu yote by experience, nimefanya kazi ya Mungu kubwa, nilikutana na kipofu akaona. Hatukuwepo. Acha uongo, hatukuwepo. Sisi tunataka tuone sahihi. Mtu mmoja aseme amina hapa. Nilikutana na kiwete pale nikamwamuru, hatukuwepo. Ya kina Petro yaliandikwa na yamethibitishwa. Yameandikwa na daktari aliyejifanyia utafiti. Ya kwako hatuyaelewi, fanya leo. Kama una Mungu usifanye leo. Kwani vipofu wameisha? Vipofu si wapo?
Wapo.
Wewe simama useme kuna kipofu hapa. Hapa wapo. Kuna kiziwi? Yupo. Leta. Bandika, toa, muulize ameshafunguliwa, tupe huo ushuhuda.
Hiyo kweli baba.
Haya mengine yote
mazoea. Unajaribu kutuleta ili utupige.
Na sisi hatukubali. Kama una ujumbe, kaa
Na ujumbe wa Mungu hawazungumzi experience tu. Wanazungumza leo Mungu amempa kitu gani. Na ndio maana watumishi wa Mungu unakuta mtu haombi, hana siku ya kuomba, hana muda wa kumwita Bwana. Utahubiri nini? Unaupataga wapi wewe ujumbe? Kanuni ya ujumbe ni kwenye maombi. Wewe unaupataga wapi? Unasikia tu mhubiri, haleluya, unajua mimi nimejaa ujumbe kila mahali. Upi? Kwa sababu kuna ujumbe wa wakati na kuna ujumbe wa mazoea. Mimi nauona huu ni ujumbe wa wakati.
Sema ndio kama unanielewa na useme amen. Acha mazoea. Ukizoea ibada
Utakuja unavyotaka. Hiyo yote ni roho ya mazoea.
kuchelewa ibada ni roho ya mazoea.
Hata kama umeonywa, kama imeshajijenga kule ndani, huwezi kumsikiliza. Kuna dada alijenga mazoea hayo mpaka nikamwambia wanapanga viti. Mnanielewa? Yaani nimemsaidia kiasi cha kwamba nikampa zoezi la kupanga viti vya ibada. Saa 9 kamili apange, saa 9:30 maombi yaanze. Anakuja anapanga saa 9, anarudi nyumbani. Anakuja saa 10. Mazoea. Siku moja nikamwambia, we mtoto umezoea vibaya, nitakuondoa. Hakunielewa. Sasa hivi hayupo. Mtu akishajaa mazoea hakufai kwenye ufalme wa Mungu. Mpe tano jirani yako. Mwambie, muulize, wewe umekuja saa ngapi leo na unatokea hapa jirani? Hiyo yote ni mazoea. Kwani hiyo asubuhi mnafanya nini? Asubuhi siku ya ibada unafanya nini kama sio kujiandaa ibada? Kitu gani kinafanyika? Machai. Kuna watu hapo umechelewa na chai hujanywa, ulikuwa unafanya nini? Kama sio mazoea ya kuchelewa.
Na ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikusaidie ili Bwana akusaidie pia. Acha mazoea.
Na unachelewa na bado unajiambia rohoni, unajua mimi hawanifanyi chochote, mimi po sikufanyi chochote, lakini shetani anacho cha kukufanya. Anaweza kukugonga hata kama umefuga kuku na ni mchelewaji, unashangaa kuku wote hawaamki. Na mimi nataka Mungu akufanyie hilo. Wote unakuta kuku wote wamechuchumaa. Acheni ujinga. Unatoka hapa Kichangani, ni bora waongee watu wanaotoka Msakuzi. Unakutana na challenges nyingi kwenye mausafiri na wanajua Mungu anajua nia yao. Wewe Kichanganya saa 2:30 ndio ibada ya kanisa, unakuja saa 3 kwa sababu gani? Umezoea. Roho ya kijinga kabisa. Na
Kemea kwa jina la Yesu aliye hai.
watu wazima kwenye imani wanajua wanavyoingia na kutoka. Wanajua Mungu anataka nini saa ngapi.
Sasa usitupangie cha kufanya kwa sababu hutafanikiwa. Utabaki kupiga miayo na kulaumu watumishi. Naona kanisa hili halina upako, upako upo.
Na ndio maana mashetani hayakaagi hapa. Wewe ndio mjinga. Kanuni za Mungu zifuate. Tikisa jirani. Mwambie ibada ni saa 2:30. Wewe umekuja saa ngapi? Wewe umekuja saa ngapi? Kwa sababu kuja tu saa 2 na dakika saa 2:30 jumlisha dakika 10, saa 2 na dakika 40, sio? Tayari ni mazoea. Wewe unajua ibada yako inatakiwa saa 2:30. Mbona Wasabato huwa wachelewi? Wasabato wanapika msosi wa jumla jumla, wa SDA, nisisema Wasabato, wa SDA hivyo hivyo. Ndio ni wapange jamaa zangu hapa. Wana Jumamosi huwezi kukuta wanachelewa. Ibada kama ni saa ngapi wako pale. Wameanza kwa pamoja mambo sasa. Sasa wewe ndio umeokoka na una kengele ya Roho Mtakatifu, alafu unaleta mazoea, utakufa vibaya. Mwingine mpaka usikie vyombo vimewashwa, wewe nani? Siku hakuna umeme, kwa hiyo hauji. Na ni mbaya kukuta viongozi wako wakuu wameshaingia, alafu wewe ndio unaingia. Wewe wapi? Nani alikufundisha?
Sema jirani yako ambie acha hiyo roho ya mazoea kwa jina la Yesu. Bahati nzuri naye kueleza hapa ndo boss. Kwa hiyo unifanye chochote. Kikubwa labda ukimbie. Na mimi sikufuati. Mchelewaji akikimbia tunamwacha aende kivyake kwa kanisa la wachelewaji wenzie. Wako pastors, mimi nawaambia kweli, ibada saa 2:30 anakuambia ibada inaanza saa 1 kamili. Na anajua
Nikiwaambia saa 1 wanakuja saa 2.
mimi hapana, saa 1 itabaki kuwa saa 1 na saa 2 itabaki kuwa saa 2.
Huwezi, haufai.
Kwa hapa. You can go and silence. Kuna watu wanatokaga tu nasikia anakuambia baba, kuanzia sasa hivi sio hapo. Go! Kwenda. Sisi tunataka nidhamu iwe mbele, alafu tumwambie Mungu atuambie cha kwake. Ukiwa na nidhamu na Mungu atakachokuambia utafanya.
Useme amina kama unanielewa. Kwa hiyo kuanzia leo marufuku kuchelewa.
Kama ni wa hapa, ibada inaanza saa 2:30. Huwezi kuja katafute hilo kanisa la wajinga kama wewe. Na wengine ni viongozi. Kiongozi unakuta ni kiongozi mkubwa kanisani, ni mchelewaji, utafikiria mtoto mpumbavu kabisa. Roho za mazoea hizi zitawafanya msimuone Mungu. Unakuja unavyotaka, unavutavuta mamiguu na nini, upumbavu mtupu. Na wala mtu hajisikii.
Zamani
Wakati tunaokoka, ikikaribia ibada, nakumbuka mchungaji wangu ni bosi. Ikikaribia ibada zimebaki dakika 10, utakutana na utampata mchungaji anakimbia kwenda ibadani. Lakini leo ni mtu nimechelewa na bado yuko. Tarehe 20 na ngapi tunaanza uchaguzi wa serikali za mtaa? Na ni saa 2:40 watu wanaomba, yeye yuko tu anavuta miguu yake. Kuna siku Mungu atategua hiyo miguu, hutaamini. Gorofa linaanguka, alikuvunji kiuno, alivunji kichwa, linapiga miguu tu. Ili akili iwe nzuri.
Kuna watu wanatamani kuwahi ibada, hawana miguu.
Wewe unaleta maringo. Watanifanyaje? Watanifanyaje? Watakufanyaje nani? Wewe nani? Nani bwana? Wewe nani? Mimi hapa hakuna mtu anaweza akasema mimi hawezi mimi nakukemea yeyote uliyeko hapa kwa usalama wa maisha yako. Na msije kujitengenezea kakofia. Unajua mimi Paul ananigwaya. Mimi sijawahi kugwaya mtu kwenye maisha yangu na kuheshimu. Wewe unijui, mimi sijawahi kugwaya mtu. Sijawahi. Ila ninakuheshimu kwa sababu naamini kesho unaweza kuwa na akili nzuri. Ukikubali kusaidia. Mwingine kwa neno hili tu unashangaa. Kwa hiyo ndio umeniona mimi nimechelewa peke yangu. Yaani wewe ni mzoefu. Hey, kila siku unachelewa kwa sababu gani? Na wengine unakuta ni mume na mke.
Mume kawai,
Mke kachelewa. Kwa sababu gani? Sasa bora bora basi hata huyo mama labda anaweza akachelewa kwa sababu ya kunyonyesha labda na katoto. Mama kawai.
Baba ndo limechelewa.
Unanyonyesha nini? Ni roho za mazoea.
Tunaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai.
Tikisa jirani yako mwambie hiyo roho koma kuanzia leo, koma. Wote mnaotaka kuwa hapa ni saa 2:30 ibada. Huwezi kwenda kwenye kanisa la ujinga huko. Wote mlioko hapa ni saa 2:30. Ndio ibada inaanza saa 2:30. Kama walikuwa hawajawahi kuwaambia, mimi si ndio nawaambia ni saa 2:30. Ndio ibada inaanza, maombi nusu saa, tunakwenda kwenye ibada kuu saa 3 kamili, tunaanza kusikiliza neno kama leo la asubuhi. Mtu unakuta Sunday school neno la asubuhi limeshapita na bado umekaa hapa kufanya nini? Sirudi nyumbani. Unapitwa na maneno matamu kama haya. Wewe uko dunia gani? Na mimi niliwaambia ibada ya Mungu huchunga mno mapatano. Na sio kwa nini naongea sana roho ya uchelewaji. Kwa sababu kuna watu wamezoea kuchelewa.
Wewe unataka ushibe supu, chinja kuku saa 9 usiku mpike.
Billionaires wa nchi hii wameshaambiwa na Bwana, shida mazoea yanavunja kila kitu.
Mungu kisha mzoea, neema ya upako huu inakufa. Kuna andiko gani linafuata hapo? Si mnasoma hapo?
Hesabu 17
Waliwazoea Musa na Haruni wakaanza kuwateta, kuwanena. Huwezi ukasengenya kama hujamzoea mtumishi.
Kweli.
Ukiona mtu unamsalimia, vipi mchungaji wako hajambo? Hajambo, yupo tu baba, yupo tu, yupo tu. Anaendeleaje sijui mwenyewe. Ujue alishamzoea. Na mara nyingi unakuta sema mchungaji wetu hana upako, alishamzoea. Hakuna mchungaji asiyekuwa na upako. Ni wewe unamchukuliaje? Mchungaji gani hana upako? Tunazidiana neema, lakini ni upako upo. Mimi naweza kuwa na neema fulani, lakini kuna mwingine ana neema nyingine hiyo. Neema hiyo hiyo ina upako wake. Na usije hapa kwa kumkimbia mchungaji wako eti hana upako, kwa sababu hata mimi utaona haupo. Si utanizoea? Koma. Usizoezoee watumishi wa Mungu. Na unashangaa wengine mchungaji ana kidada humo humo, na wewe dada kweli unakubali kulala na mchungaji wako, una mazoea. Pumbavu. Baba yako unamvua nguo sana kulani huyo. Na haoni aibu binti huku tu anaimba, ameniona, ameniona. Ameniona. Pumbavu, una laana.
Mazoea hujenga tabia,
Na ikishajengwa tabia mbaya maana umeshaisha wewe. Nataka kanisa liinuke kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka watu wanaomheshimu Mungu mpaka mwisho. Watu wanaomsikiliza Mungu mpaka mwisho. Watu wanaomwogopa Mungu mpaka mwisho. Kwa maana ya kusikiliza vitu vyake
mpaka mwisho na kuvitii.
Sawa sawa? Huku amina zimepungua. Narudi huku. Jamani huku sawa sawa eh? Mmeshakula pakanga. Huku jamani sawa
sawa eh? Hatutazoea neno la Bwana.
Andiko gani linafuata? Nimesema ni akina Haruni wakawateta, wakatetwa na watu wao, mateto yakawa makubwa mpaka Mungu akashuka. Kwa nini? Mazoea. Waliwazoea Musa. Tena wanamwambia Musa, mmeshatosha, sura ya 16, mmeshatosha kutuongoza. Sasa hivi kila mtu ni mtakatifu. Tunaweza kujiongoza wenyewe. Huwezi ukasema hayo maneno kama una roho ya mazoea.
Mazoea huondoa heshima, huleta fedheha
kwenye maisha. Mtu uliyemzoea huwezi ukamheshimu. Sinazungumza hapa na wewe na useme amina. Uliyemzoea huwezi kumheshimu. Ukiona binti anajibu mama yake vibaya, alishamzoea. Ah, wewe na mama wewe na usinichoshe bwana, alishamzoea. Somo linalofuata.
Matendo ya Mitume 5:1 mpaka
Anania na Safira, wanafunzi ambao walikana kina Petro, walikana kina Yohana, walikana kina Yakobo, mazoea yakawajaa, wakaenda wakaahidi kiwanja, wakasema tutauza kiwanja, sadaka tutaleta miguuni pa mitume. Kwa sababu ya mazoea wakakata pesa. Mazoea huwa
hayaruhusu mtu afanye alichotakiwa kukifanya. Wakakata hela nyingine, wakakata nusu, wakaja nayo, wakaja mpaka kwa mtume Petro yuko ndani, neno la hekima likaje, akamwambia sikiliza, Anania vipi? Yaani hapo mama yuko mbele, mama yuko nyuma, ndio hii kuachana achana. Unafikiri kama wangekuwa wanawahi wote, mama si angeshtuka bado? Simulize huyo jirani uliyekaa naye. Hata ukilala kanisani, yani mazoea. Zoea mausingizi. Hivi mfano kama mimi nije na mama mchungaji hivi ni alafu Petro aseme ehe, kwa nini umekubaliana kumwambia Roho Mtakatifu uongo nianguke pa? Mama huyu hawezi kupata huko. Itabidi aseme kweli baba, kweli mtumishi wa Bwana, mzigo wote huu hapa. Kesi imeisha.
Lakini hii ngoma baba katangulia, akala mweleka. Mama bila kujua, na watu wa kanisani walivyo ni wapole kimya. Hakuna kutoa taarifa. Mama huyu hapa anakwambia na kokoko zake, hela ile ile ya kiwanja amenunua kokoko ka ka ka. Anashangaa watu wanapilika pilika ya kuzika. Anasema pilika ya nini? Wewe Safira njoo hapa. Ulipatana na mume wako kumdanganya Roho Mtakatifu. Tazama miguu ya mume wako. Miguu ya waliochukua mwili wa mumeo ndio ile pale mlangoni wanamalizikia. Washabeba jamaa yako amekufa. Kwa hiyo unasema unajua. Pa! Kwa hiyo ibada ikawa ibada ya mazishi watu wawili kwa sekunde. Watu waliojaa mazoea hufa bila utaratibu. Unaweza kufa bila utaratibu. Kwa sababu kuna watu wanaweza kuzoea mtumishi hata umpigie simu apokee. Ndio unamwambia sahihi.
Kuna Israeli anapita, anataka kubeba roho yako.
Yeye anaangalia simu ya nani mchungaji, atampigia baadaye. Acheni ujinga, hayo ni mazoea.
Mtumishi hawezi kukupigia simu, hana
Kitu cha kukwambia.
Inawezekana mmegombana ndani, akaambiwa hawa watu hapalaliki.
Peleka ujumbe. Nani anapiga? Mchungaji? Achana naye huyo. Kumbe ndio ilikuwa neno la Mungu la kuwaponya hiyo ndoa. Acha mazoea. Mpe mkono jirani yako, mwambie wewe unasumbuka na mazoea tu, usingekuwa hivi.
Wewe unasumbuka na mazoea tu, usingekuwa hivyo.
Usingekuwa hivi. Ndio maana kuna mtu leo anakuja hata hapa kuabudu, unasikia sisi tulikokuwa hatuabudu hivi. Wapi ulikokuwa? Rudi. Hapa sio huku ulikokuwa. Hapa ukija kuna utaratibu, fuata ulioukuta. Ukipapenda we fuata, hakuna mtu atakugusa. Eti mimi kule kwetu tulikuwa tunatoa sadaka 6, kwa hiyo hapa nimezikuta 3, mziongeze. Huo sio utaratibu wetu. Na hatujawahi kuambiwa hivyo na Mungu, usikulazimishe. Huko ulikotoka kama ulikuwa unatoa hivyo, rudi kafanye. Mtu mmoja aseme amina. Mnanielewa? Kila mtu asiwe na roho ya mazoea. Kuna mtu mmoja nikamwambia hivi, Mungu ameniambia mwaka huu atakuinua. Akaniambia hivi, huo ujumbe nausikia mara kwa mara.
Hii kichwa itainuliwa.
Nikamwambia unasikia mara kwa mara unachukuaga hatua gani? Anasubiri. Nikamwambia utasubiri sana. Yaani wewe utasubiri sana. Pumbavu.
Mungu anapoongea jambo lake ni jipya. Ukiona anarudia, anahimiza hujaamini.
Nikamwambia utasubiri mpaka upasuke. Baraka utakuwa unaisikia tu. Mungu anataka uamini ujumbe, halafu akupe maelekezo. Uamini kwanza kwamba anayesema na wewe ni Mungu, halafu upewe
namna ya kufikia unapopataka.
Eti nimeusikia sana. Nikamwambia basi wewe endelea kusikia. Sisi tunakutana na vichwa. Bora hapa mmeokoka. Mpe tano jirani yako, mwambie yaani wewe umeokoka mbona? Pamoja na upungufu wako wote wewe ni wa kwenda mbinguni kabisa. Kuna watu walishachoka. Mimi nakumbana na hizo roho hatari. Ni kama ndugu yetu mmoja, huyo huyo. Nilimwambia Mungu anakupa mtoto. Tuko airport. Tumekaa hivi kwenye meza pale airport na kunywa soda, akaniambia una uhakika? Hapo ndo naenda kwake. Yaani yeye ndo mwenyeji wangu, hapo ananiuliza hivyo, kuna maombi hapo? Akaniambia unajua nishawahi kutamkiwa ujumbe, nilishawahi kusafiri, hapo kwa sauti. Nilishawahi kusafiri mpaka Nigeria kwa TB Joshua. Nikasema ehe, sasa mimi naenda kufanyaje kama TB Joshua alishawahi kuombea hii ngoma? Alafu haijapata chochote. Mimi kutoka ulongoni yeye. Na miaka hiyo hapa tulikuwa na maturubai.
Hapa turubai kabisa, turubai mnazijua. Nikamwambia, nikasikia tu ndani huko nasikitika huko namtia moyo. Sasa ndio utajua kwamba Mungu yupo. Kwa jina la Bwana utaona. Nikamwambia okay. Ndege ikaja. Nilitembea haraka haraka mbele. Yaani sitaki aniulize tena. Nikaenda nikapanda, siti yangu ilikuwa kule ya kwake kule nyuma. Nikakaa kule na tafakari, hivi nikishuka nitakuwa na ufunuo gani wa kumsaidia huyu aliyeombewa na TB Joshua? Manake mimi ananiona huyu ni yaani sio panzi tu. Yai la panzi. Yai la panzi. Sasa unaona mambo hayo. Huyu unamwombeaje? Tumeshuka Kilimanjaro pale. Mimi mbio mbio natembea na waza leo Mungu wangu nipe ufunuo. Mungu mbona unachelewa? Naenda kuomba nini? Tumeingia pale kuchukua mizigo, ndo nasikia kwake kuna uvuli wa mauti mkubwa. Kwa hiyo nenda pale funga siku moja nzima, alafu ataona matokeo. Nilipofika kwake nikamwambia hivi, tuliingia saa tatu, saa tatu, saa tatu usiku, saa 4 yule. Mimi kesho sitakula, sitakunywa, nitakuwa na maombi, usinisumbue. Nimeamua kubadilika. Nyumbani kwake pale ni Ulaya, Ulaya. Yaani ukiingia kule ndani hata ukae wiki hakuna anayejua. Nikalala kule, nikamwambia Bwana, nimeshaonwa mimi ni tofauti kabisa wahubiri. Yaani mimi nikayai kapanzi. Sasa Mungu hapa mimi wewe nitetee tu. We Mungu unavitumiaga vinyonge kwa kuviaibisha vyenye nguvu. Nililia kule ndani hatari. Siku nzima masaa 24. Ametoka hivi kazini akaja akauliza wafanyakazi, Pastor Paul mmemuona? Ah, hatujamuona. Hajatoka hata kidogo, hakuna. Akampigia ndugu yake. Hajatoka hata kidogo huyu baba, sijui ataamkaje huko ndani. Na mimi nikasema leo lazima nikuone Mungu, nibadilishe hii akili ianze kuamini tena. Kwanza makanisa ya Kipentekoste alikuwa hataki kuwaona wachungaji. Walishamdanganya wakala hela zake, hataki kuwaona. Alafu mimi ndo nimeingia kwenye huo mkono, vipi hapo? Ile namaliza ile maombi asubuhi, nikamwambia Bwana ameshatenda, Bwana amefanya. Tukapokea taarifa ya mume wake alikuwa amelazwa hapa, alikuwa na corona, ameshapona. Cha kwanza kilikuwa ni hicho. Akasema kweli naanza kuamini kwa mbali. Nikamwambia tulia, wewe utaona mkono wa Bwana. Na mimi nikaanza kupata nguvu ya kumweleza.
Si useme amina hapo. Kuna mtu alikuwa amewatamkia hayo magonjwa. Yaani kuna mtu alitaja takufa, aliwaandikia kwenye SMS. Nimemaliza maombi, yeye ndo akafa.
Cha pili kilikuwa ni hicho. Akaniambia
Sikia hii, nikamwambia aliyetamka tutakufa, kifo kimemuondoa, amekufa. Nikasema bado watoto, bado watoto, bado watoto. Sijajua nini. Sema amina kama umenielewa wewe.
Akaniambia njoo. Akaniita. Nikamwambia unasemaje? Kwa kweli wewe ni kaka yangu wa hiari. Mpaka leo ananiita kaka yake, sio mtumishi. Wewe ni kaka yangu. Nikamwambia kwa sababu gani? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia uliniambia airport wewe kwamba mimi siwezi kwa sababu ulishaombewa na kina TB Joshua. Mimi namjua Mungu, sikiliza. Kwanza tukiwa pale airport Kilimanjaro tunarudi, nilimfundisha Biblia karibia masaa mawili, ndege ilichelewa. Ndo akili zikaanza kumrudia, ndo hayo yakatokea. Baadaye tumeenda na bwana huyu Marangu kuomba, tukaomba akapata watoto mapacha ndani ya miaka 15 ndani ya ndoa. Vipi hapo mwanangu?
Kilichokuwa kinamkosesha
Watoto sio kwamba Mungu alikuwa hataki kumpa. Yeye alikuwa amejifungia hivi, anajua walishaomba wakubwa, kwa hiyo Tanzania hapa sisi sisimizi. Juzi ndo tulikuwa pale tunakula nyama za choma, nyama za kuku vidai. Yaani ni kuagiza tu, ni kula na kunywa kwa sababu Bwana ametenda. Semeni amina basi nyewe. Watoto wawili mapacha sio kitu kidogo. Na alikuwa anapandikiza, akipandikiza watoto hawakui. Ikifika miezi mitatu mtoto hakui, anabaki vile vile. Sana sana anaanza kusinyaa.
Mimba mbili kama sio tatu. Sijui ni ugonjwa gani huo unaitwa. Nini inaitwa? Hiyo hiyo. Tuna daktari yuko hapa. Mtoto hakui. Mungu ametenda juzi. Huwezi kusema wewe. Huwezi kusema wewe. Wewe bakiaga kwenye umeme tu. Haya mambo mengine achana nayo.
Alifunga.
Usifunge kwenye maisha yako, usifunge kwenye maisha yako, mwamini Bwana. Sasa leo ana watoto wake ni furaha. Furaha kubwa. Furaha ya ajabu. Mimi nikienda Arusha jamani, mimi pa kulala pale. Yaani nikifika pale amefika mtu mkubwa. Nakalishwa pazuri ujue. Nilitambulishwa kwa watu mpaka wakawa wanashangaa shangaa juu. Nimeingia usiku pale, huyu ndo mtu kasababisha mambo yametokea. So, na nilikuwa nimevaa koti la kizee. Tembea tembea. Naambia mimi nimechoka, nataka nikalale. Wewe huwezi kulala. Leo unatakiwa utuambie kuna nini kitatokea kesho. Nikamwambia oh, okay. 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 Unataka neno la Bwana? Bahati nzuri kabla sijatoka Mungu alikuwa ameshasema na kwenda kwenye ukumbi wa aina gani. Aisi Mungu wa ajabu sana. Nikamweleza, akaniambia hakuna kulala. Kampigia dereva, mbebe huyu baba mpeleke ukumbini akautakasa. Saa 7 niko. Mimi nimetembelea gari nzito kule, mimi nawashangaa tu nyie hapa. Navaa suti kama hii alafu natembea kwa mguu, hii ni aibu. Alafu nina watoto wako hapa na hawajielewi. Wanakale kamsema, unajua mchungaji akitaka gari mnamchangia, lakini ya kwenu anawaombea. Si ndio? Kwani kuna shida gani?
Sema amen.
Lakini mwezi huu wa 11 huu, tarehe ngapi leo? Tarehe 24 leo. Wiki ijayo Jumapili nitakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 1. Tarehe 1.
Wiki ijayo itakuwa tarehe 1.
Ndio. Ndio.
Na uhakika. Maana msiseme. Nitakuja hapa na gari yangu. Wiki ijayo nitakuja hapa na gari yangu. Yaani ndo nimeshakwambia. Next week nakuja na drive. Haijalishi ni gari ya aina gani. Nyie msiseme chochote. Haijalishi ni aina gani. Lakini wiki ijayo tarehe 1 lazima nije na gari yangu hapa.
Huko hawaamini. Wewe shangilia ahadi ya kwangu, mimi kazi yako si ndio hiyo? Wewe shangilia tu. Sema amen.
Tarehe 1 ni wiki ijayo nakuja naendesha gari yangu. Sema amina. Mnanielewa? Kwa hiyo utakayoiona nimekuja leo usiwe na maswali kwa sababu ndio mwanzo. Ndio mwanzo wangu. Na mimi nimepewa aina tatu za magari kubwa kubwa, ziko mbili. Moja ni ndogo, sasa yoyote itakayokuja kwenye udogo wake hapo nitaendesha. Kwa sababu ni neno la Bwana.
Amina.
Next week.
Amina.
Tarehe 1.
Amen.
Naingia na ndinga yangu hapa. Mimi sio kwamba sikuwa na gari, gari nilikuwa nayo nikaitoa kwa Mungu. Sasa lazima zije.
Amina.
Lazima zije za kutosha. Yaani ni hivi.
Tunamaliza hapa, mipango inaendelea.
Wiki ijayo nitanyang'anya hata mshirika. Jumapili. Sasa mbona mnacheka hivi? Jumapili sitembei. Natembeaje? Nakuja na gari yangu kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Na mimi ahadi ya Mungu naiamini 100%.
100.
Nakuja nayo.
Sema amen.
Tikisa jirani yako mwambie umesikia? Umesikia? Umesikia?
Acha mazoea.
Mungu yupo na neno lake ni kweli. Alichokipanga kwako hajasema kukutia moyo. Hesabu 23:19. Yeye sio muongo, sio mtu aseme uongo, sio mwanadamu hata ajute. Akisema anafanya.
Semeni amina.
Na mimi namwamini Mungu 100%. 100%. Tena hiyo gari Leo ndo niendeshe leo. Sijui imepita wapi. Ila wiki ijayo wala nayo mkono kwa mkono. Mguu kwa mguu, mafuta kwa mafuta, steering kwa steering, tairi kwa tairi, injini kwa injini. Jumapili. Alafu nitaiweka, nitahubiri, sijui kama nitapewa nafasi, nitahubiri nimeweka na funguo hapa ili mjue. Silete masiara. Na hapa ninaongea nafikiri ni masiara. Yaani hiyo ndo namaliza sasa. Kwa sababu neno la leo ni neno linalotupeleka mahali pakubwa. Wako watu wanaotarajia kubarikiwa makubwa, sasa lazima wafanye mambo ya Mungu kwa haraka ili wapige hatua. Sema amina. Sema amina. Tulikuwa tunamzungumza nani hapo?
Anania.
Waliiba sadaka wakafa. Na tuna mashemasi huko makanisani wezi wa sadaka. Na sio mashemasi, kuna watu wanakuja kutoa hivi ndio wanabeba sadaka zilizopo. Hayo yote yanatokea kwa sababu ya nini? Mazoea. Unaiba sadaka kanisani utapona wewe? Huwezi ukapona. Huwezi kupona hata kidogo. Kuna mtu unamwombea aolewe, lakini alishazoea kuwa bachelor. Hata umuombee vipi. Unaona kuna vijana wanakuja kuoa out of time. Amejizoelea kupika ugali yeye mwenyewe, anakaanga wali wa mafuta, anaweka mpaka nyanya mwenyewe.
Alishazoea ubachela.
Anakaangiza utafikiria binti na ni kijana wa kiume, wali wa maua, kijana wa kiume. Huyu ataoa. Huyu ndo unamwambia wewe kijana wangu, sasa wakati umefika wa kuoa, unasikia sioni binti, sioni binti. Mabinti huwaoni wewe kweli hawapo Dar es Salaam hii yote, hata kijijini Kigoma kule hakuna, hata huko kwingine huko Mwanza hakuna. Alikotoka Vitalis yuko, nimemwona Vitalis. Katoka. Hata alikotoka Vitalis kule wewe hujaona. Kuna kanisa liko kule Geita hauendi hata kwenda kuhubiri.
Mazoea
ni mabaya. Binti ambaye amezoea kuwa mwenyewe hawezi kuolewa. Atawatoa dosari wa chumba wote. Na unajua mama huyu macho yake makubwa, atakuwa ananiangalia vibaya. Anasema okay, okay mwanangu, okay, okay. Mazoea. Binti unamchumbia anakuuliza unafanya kazi gani? Mimi nalima nyanya. Nyanya? Nyanya? Sorry, sorry, pardon, pardon. Nyanya? Unalima wapi? Nalima Morogoro huko, si wapi huko, porini porini huko. Oh, wewe sio type yangu, sio type yangu. Sio type yako wapi wewe bachelor, ushazoea ubachelor. Sio type yako angekuja. Mwanaume ukiona amekusemesha kwa ujasiri akakueleza habari ya kuoa, huyo ndo type yako. Yule ambaye sio type yako hana huo uwezo wa kuja. Acheni masiara. Dada, acha malingo wewe. Time, muda unakwenda. Mwisho utakuja kuolewa out of time.
Naikataa roho ya mazoea kwa jina la Yesu aliye hai. Wengine amewazoea wanaume, haoni jipya. Waona hata akiolewa hakuna jipya.
Warefu alikuwa nao, wafupi alitoka nao. Warefu kwenda chini alikuwa nao, warefu kwenda juu alikuwa nao. Wenye ndevu nyingi alikuwa nao. Wenye ndevu hakuna kabisa, zimekwapuliwa alikuwa nao. Yaani wote haoni jipya.
Mazoea.
Utamuoa utamwambia nini? Wenye vitambi alikuwa nao, wembamba alikuwa nao, slim fit alikuwa nao. Utamwambia nini? Ukiona binti anachumbiwa anajisikia raha, ujue huyu hana mazoea.
Na wanaume. Ndio hawa unaona siku ya harusi analia, anatoa machozi, hana mazoea.
Unamuona bibi harusi amechangamka, anaruka na mapiano, ujue huyu ana mazoea, huyu
hana jipya. Yaani ujue hapa hamna lolote. Naongea na mtu aseme mpe tano jirani uliyekana, mwambie sikiliza unachoambiwa. Mabibi harusi wa zamani ndio wanajua wanachoongea. Zamani bibi harusi akija kanisani analia kwa sababu anakabidhiwa kwa mtu asiyemjua. Leo kuanzia tu kanisani bibi harusi ndio anaingia. Sasa ndio muda wa bibi harusi anaingia. Wa mama msimame, unasikia mpaka shela yeye mwenyewe anairusha mpaka kaikunja, unajua kaishikilia,
hahitaji msaidizi. Hatari hii, tunaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Haya ni mazoea mabaya, na ndio maana hata uchumba unapoanza hauishi salama.
Watu wanaonjana, mazoea ndio yanasababisha. Binti alishafua nguo za kijana zote, mavesti, kila kitu, hakuna kipya. Umeshika boxer ya mchumba wako, umebakisha nini? Dada yuko hapo asubuhi utasikia tu anaimba, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kwenu hapo
Majirani wanapita wanauliza, wewe dada, huna aibu, huna haya. Hapo umekuja kwa waliyeko my fiancé, your fiancé, anatakiwa kukuoa lini? Mwaka kesho. Akisha kuonja hivyo wewe uolewi. Nani atakuoa wewe? Mwanaume hawezi kufanya hivyo kwa mtu aliyemfanyia hivyo. Utakuta anakuacha anakwenda kuoa kama mtu kingine. Ndio unaanza wivu. Unaanza kutafuta sumu za panya. Unaanza kutafuta kamba.